Shafika huko Istanbul Home. Habari za sasa?
Ah, salama.
Ndio Istanbul humo, si ndio?
Kabisa sana.
Istanbul Home kwenye katika _01.
Eh, ndo hapo tumefika.
Sawa. Sisi bwana, kwanza kabisa sisi ni wapenzi. Sio vizuri.
Naona.
Tumekuja kupata mashuka kwenye katika kitanda.
Naam.
Tunataka tukatafute mtoto. Unanielewa vizuri bro? Na mito. Hili ndio kama hii shilingi ngapi? Nimeambia hivi kuna punguzo la bei.
Ofa kabisa. Kama hapo nakipata kwa shilingi 80,000.
80?
Eh.
80,000?
80 tu kama hii hapa.
Weka tatu, shika ya kwanza hii mama, chagua rangi nyingine.
Haya.
Umeanza sasa na wewe. Kudhalilishana tu, toka bwana hapa. Mito hii hapa. Hii mito shilingi ngapi?
Mito hii hapa 15.
Hivi ni mito inakuwa miwili kwenye katika tena humo.
Ndiyo, mmoja wangu mmoja.
Na kuna ile unakuta tunaunganisha
Basi mitatu.
miwili.
Mbili.
Ndio inakutosha miwili.
Sasa miwili inatosha. Fikisha kesho. Na mavazi mbona mazuri sana. Alafu varieties tofauti tofauti, gold nini.
Kama unavyoona bado vitu vyote vipo kwenye ofa.
Na nimeona hapa na vitambaa sijui vya masofa hivi.
50%. Yaani vyote vipo kwenye ofa 50%.
Wewe leo sofa letu ile limechanganyikiwa vipi shoga? Basi sasa sisi tukirudi round inayofuata nafikiri tutakuja kuchukua hivi vitambaa vya masofa na mapazia.
Ah, basi karibuni.
Bidhaa ni kweli, product kweli zimenaniliwa, zime snake zimenyooka.
Yaani duka zote tumeweka ofa, yaani mshindwe nyinyi tu. Hizi pia ni pazia. Mita moja 13,000.
Ah, okay. Ah, hizi ni kwa mita.
Eh, yaani kwa ajili ya ofa tu ya Krismasi.
Okay. Keshia iko sawa? Asante sana jamani. Basi twende Twende tunaenda kupumzika.
Mizigo yenu.
Ah, okay. Tunaenda kutafuta mtoto ka.
Haya.
Twende mama.
Karibuni tena.
Asante sana Istanbul Home.
Eh.
Kariakoo nini? Ni Tandamti na nini? Livingstone.
Tandamti na Livingstone.
Hapo upotei hapa. Hapo upotei. Pesa zako upatia kina dada, badilisha hiyo tabia, utaingia shimo.
Yaani mtoto wa kiume unakaa unaimba kabisa, unajiachia na unaimba mipasho na unadaiwa.
Ah, sasa sikia, ni kitendo cha kudaiwa mimi sio kama eti unaweza ukanitukana. Sijui unaelewa vizuri. Kaa hapo tuzungumze.
Sawa, naomba hela yangu.
Alafu sasa bado sijafanikisha.
Hujafanikisha kitu gani? Yaani unapata nina nguvu ya kununua makapeti ya kitajiri. Haya sio unatumia wafalme sijui matajiri manani.
Acha imani potofu, wewe ndio umepeleka umbea hivyo. Hizo ni imani potofu. Haya ni mazuri yanapatikana Malkapet, bei nafuu, msimu wa sikukuu.
Sikia nikwambie.
Bei rahisi, umeona nini? 25,000. Variety tofauti tofauti. Maduka yote ya Amal wameshatangaza kila sehemu. Eti ya kitajiri, eti si ya kifalme ndio nini?
Sikia, yaani anachoniambia mwanangu mimi ndio kitu ambacho naamini.
Sasa mtu asinunue hata carpet kwa maana eti anadaiwa. Haya, wageni wakija sikukuu hizo wanafikia wapi? Hapa. Haya, unavyonidai, ungedai labda umekaa kwenye miba miba, ungefariki labda ungekuchoma kwenye katika nanili huko.
Sikia, sitaki maelezo mengi.
Acha imani potofu, mdai mtu vizuri, mdai mtu kwa elimu, mdai mtu kwa IQ.
Nisikilize. Tupe hela yetu. Sawa, maelezo yamekuwa mengi sana. Naomba hela yangu.
Unaendesha ngapi?
Unajisaulisha. 50,000.
Tulia wewe, mimi nina hela wewe. Ningeweza kununua kapeti kushinda na nilio, acha mdomo unadai wewe. Alafu wewe eti unakuja tena mpambe. Kabisa mtoto wa kiume unamsindikiza mwanaume mwenzako eti kwenda kudai mwanaume kabisa.
Sio mpambe, huyo ndo mwanangu. Toa hela.
Umeona umekosa shughuli za kufanya, shika hii hapa 4,000.
4.
5 5 6. Nabakia 44,000, sio?
Kaka, wewe unajiheshimu.
Mikopo yote duniani inalipwa kidogo kidogo. Sijawahi kuona mkopo unalipwa kwa pamoja. Pa!
6,000.
Huo utakuwa sio mkopo. Sawa, 6,000 inabakia 44,000. Nyingine mwakani namalizia yote 44,000 kwa mkopo huo.
Sasa hivi naenda kufanya nini?
Anyoe nywele.
Aise, kwa namna ya kipekee kabisa ningependa kutoa pole za dhati kwa Watanzania wenzangu ambao wapenzi wao ni Wachaga. Na mmeshapewa taarifa tu kwamba wiki hii naenda Moshi kuhesabiwa. Demu wako akakwambia hivyo. Na kama unavyojua Wachaga waendagi Moshi peke yao. Unakuta anapitiwa na kazini yake yule Johnson Tarimo. Yule ambaye anafanya kazi hazina. Hazina unapajua? Ndio serikali huwa inatunza hela huko. Ndo Johnson Tarimo kazini wa demu wako anafanya kazi huko. Anakuja nyumbani kwenu na VXV8 yake. Anasubiri nje pale saa 11 alfajiri. Den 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 den. Popo. Demu wako anatoka na kikoi kajifunika kama mzungu hivyo. Pa, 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 pa. Baby goodbye. Ta, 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 tarehe 30, ta. Anaingia kwenye gari pale. Wanaanza safari. Afu apitii njia ya Kibai, wanapitia nani? Bagamoyo.
Demu wako na kazini yake. Wanafika Same pale, wanaona foleni ni kubwa. Kazi na anatoa idea. Unasikia manka? Hii foleni hatutoboi. Unajua tukipaki sehemu hivi kidogo, tukapiga bia hata mbili tatu, mbili tatu, hasa tatu. Tusikize kidogo kwa sababu hii alfajiri itakuwa hii foleni imeachia. Alafu sio lazima tufike sasa hivi. Hata tufike tarehe 25 asubuhi ile ya Christmas yenyewe tukasherehekea pamoja na familia, inakuwa inamaanisha kitu. Si unipata demu wako anakubali haina shida cousin. Alafu bora demu wako amuite cousin sio kuzo. Makuzo ni mabaya, alafu kuta kuzo anaitwa Kevin. K K K. Sijui umenipata hapo? Basi wanapaki gari pembeni pale. Na ni Karimu anamuuliza demu wako, kwa mkuletee nini manka? Manka anasema amna mimi maji tu. Ah, manka. Na nipo kwenye damu, Wachaga lazima upige vitu. Demu wako anasema basi njoo hata na wine sijui nini. Hapo ndo alipokosea demu wako. Anakunywa wine kidogo na Tarimo nini, alafu baadaye unakuta anaposti status demu wako. Status ya hivi. Mkono mmoja wake umekaa hivi, mwingine wa kazi umekaa hivi. Alafu hawajipigi picha hao, wanapiga vivuli vyao. Sijui umenipata? Umeona inavyouma, eh? Alafu status caption anaandika sometimes you have to go out and about, forget your problems. Problem ndo wewe. Umeona inavyouma Selemani, eh? Wanapiga vitu, wanapiga vitu kazi na demu wako. Baadaye saa 11 alfajiri unaendelea na safari. Kilichotokea hapo katikati hapo, mimi na wewe Selemani hatujui. Inawezekana labda kabla ya kufika nyumbani walifika kileleni kwanza. Si ndio Kilimanjaro huko huko nani wewe Absalom? Na huyo kazi ni umchiti kwa chochote. Pesa anazo, mali anazo, si ndio pesa hizo umo umo. Ana majumba, unapojua banana majumba 6, majumba 4 ya Johnson Tarimo. Ameyajenga vizuri, alafu kwa hasira sasa alivyokuwa huyu jamaa wa hazina alivyokuwa hatari, zile nyumba kazijenga vizuri, alafu kwenye kuta kapiga white skim wall putty. Yani kuta zipatwi na fungus. Nyumba mwaka wa 19 huu zipo vizuri kabisa. Alafu juu sasa amepiga nani Magic Gypsum board, zote hizi zinatoka Magic Builders International. Johnson amejizatiti kwenye nyumba na kwa demu wako wa kazi nywe kuzo. Umshindi kwa chochote. Piga video call kila muda. Acha ujinga nani wewe? Absalom. Video call au ikiwezekana tumia hata nani radio call. Cha msingi iwe call. Ukiendekeza hao Wachaga unakosa mali. Nani?
Kweli nimeamini, piga kelele kwa Wachaga. Piga kelele kwa Wachaga. Oya, jiji la Dar es Salaam limepoa. Mji kimya. Mimi sina kwambieni kila siku Wachaga ndo wanaongoza kwa mabiashara. Wachaga ndo wanaongoza kwa mzunguko wa hela. Mmeamini? Mmeamini? Oya, nimeamka asubuhi kwenda kutia lori langu mafuta. Mama mama, mji umepoa, hakuna hata foleni. Ndo kila siku, ndo maana leo nimekuaminisheni kuwa Wachaga ndo wa kwanza kutafuta maisha hapa duniani na ndo Wachaga wa kwanza kuweka nini? Miundombinu. Nyi angalieni, mtu yeyote amka leo, angalia jiji lilivyopoa. Ndio ujue piga kelele kwa Wachaga. Wachaga wanaweza, nikikwambieni mnabisha. Wachaga ndo wanaongoza mzunguko wa hela mkoa wa Dar es Salaam. Bisha, bisha usibishe. Wachaga ndo wanaongoza kwa mzunguko wa hela Dar es Salaam. Sawa, huu mkoa wa Dar es Salaam Wachaga ndo wanaleta miundombinu ya hela. Umeamini sasa? Angalia mkoa ulivyotulia. Vichogo wote hawapo, wameondoka. Mmebaki nyie mabichwa boksi tu, hamna lolote, mmekalia maneno. Haya sasa mimi ndo mtanisumbua. Maana mimi kwa sababu maisha yangu nilikuwa naomba, lazima na mimi nikusaidieni sikukuu. Siwezi kukunyima kwa sababu mimi bado maisha yangu sijui lini. Na mimi shikutwa nilikuwa nashinda stendi, napiga debe, nachukua vya watu. Hasa mimi ukiniomba 5,000 10,000 kwa nini sikupe? Ndio maisha yetu ya kawaida mafukara. Kwa hiyo mpo na mimi Doto Magari. Ndio maana nakwambieni kila siku hakuna sofa. Mabosi wote wako kwao Uchagani sasa hizi. Wanakula divide. Miura Masawe, Ode, Tilima, kule mlimani ulienda, Tailo, hemu mwambie Jose ende mlimani kidogo. Ndio maisha. Maisha sio mpaka uende Ulaya. Mtu akatai kwao, nyumbani ni nyumbani. Ukimwona Mchaga kipindi hichi kabaki Dar es Salaam ujue ana mauaji Moshi. Huyo mwizi. Hakuna Mchaga alobaki Dar es Salaam. Yaani ukimwona Mchaga kabaki Dar es Salaam huyo ana mauaji mwizi. Na mimi ndugu zangu wa salamu hii hapa nimeamka nayo. Hawa Wachaga mnawasema wamenipa hii, na mimi nakugaieni. Ndio naamka lori langu linaoshwa, maisha ya kawaida. Tunajua maisha yetu ya kupanga sisi.
Jampu jampu no position, tunajilembea kila siku. Vimvuli tu nyumbani. Kwa sababu tuna watoto, tuna familia, tunazidi kuweka mashedi tu maisha yaendelee. Wewe unakaa na nani? Kaa naye. Wewe sijui uko na nani? Kaa naye. Mjomba hujamaliza tu. Maliza bwana, ndo maisha yetu haya. Pia tujisifie magari yetu, magari haya tunapewa tuuze ya biashara. Ili hapa sasa kijiji. Sawa bwana, milioni 55, mashine yuko imetulia diesel milioni 55 na. Yaani najidai. Na sijai kukuambia magari yangu. Haya magari yote napewa niuze. Sema jina langu lina dhamana kubwa kushinda yeye mwenye elimu, kichogo. Sura yangu kitambulisho cha taifa. Osha mjomba bwana, tukatafute riziki. Hatushindani na mtu maisha ya duniani haya. Wewe shindana tu. Si tuko vile vile kila siku. Oh, mbona mwenzio alikuwa na nani? Mbona mwenzio sijui alikuwa na nani leo kwenye interview, kwenye concert ya nini? Oh, ukilala, ukiamka na alokuwa kwenye concert na nani, yote maisha ni yale. Kinachotakiwa mzigo. Kinachotakiwa mzigo. Hata ukiwa na maburungutu, hata ukionyesha hii kidogo, ndio heshima. Hii ndio inakuonyesha njia duniani. Hii ndio inaleta uadui. Hii ndio inafanya umnunie mwenzio. Hii ndio inafanya kila mtu umuone wewe kichogo, wewe ujione wewe una mabawa hii. Yaani oya, si ya kusema babu, kama una elimu yako, elimu yako ipeleke kwenye pesa. Itakuwa unaona akili. Hii ndio inamfanya umnunie mtu, hii ndio inamfanya umzuru mtu, hii ndio inafanya umchukie mtu, hii ndio unajifanya ujidai barabarani upite taa nyekundu, hii ndio inajifanya wewe mtu akikusemesha umuone kama vile kijiti. Jamani, tuheshimiane. Wewe kuwa na nani, sijui unaenda na nani, sijui kuwa wapi, maisha ni haya haya. Wote tuna deni kwa Mwenyezi Mungu. Vimba fanya nini, kumbuka una deni. Ndio maana si maisha yetu ya kizalamu ya kawaida tu. Wewe sema, maki Ulaya kote tushamaliza, tushaenda nchi zote. Tumerudi kwa mama yetu Kizimkazi, tunaendelea kujenga taifa. Mlinzi wangu na miaka naye 10.